Pengine mnataka Matilda aseme, mtu aseme kwamba Matilda amesema, ama shida huwa iko wapi? Ama nilikosea nini Mungu? Ama nilikosea nini Mungu? Ama kuna kitu cha mtu pengine mahali nishawahi kumkulia kitu chake? Ama tu ni mtu unatafuta viewers, unatafuta kutrend na jina ya mtu. I have my family too. Mimi niko na watoto, mimi niko na familia. Mimi niko na familia. Vituko vinavyofanyika familia yangu inaona. Nilitoa mimba Saudi Arabia. Uko na evidence. Na okay. Sawa basi nikuwe nilitoa hiyo mimba. Kuna mimba ya mtu wa kwenu ikapotea hapo katikati. Kuna mimba pengine ya mtu wa kwenu yenye ilitafutwa, eh? Ikasakwa kusakwa ikakosekana. Kuna mimba yote ya mtu wa kwenu yenye ilipotea hapo ikakosekana hapo mahali. Kuna mimba ya mtu wa kwenu ilipotea. Ama ni kutafutana tu baya. Matilda alitoa mimba. Ndio maana akapigwa deportation. Mimi ndo nilipigwa deportation ama wewe ndo ulipigwa deportation? Haya ni sawa, nimekubali nilitoa mimba. Kuna mimba ya mtu wa kwenu ikapotea. Ukaona basi Matilda hajajibu ile. Wacha sasa nikasambaze. Matilda ameathirika. Nimeathirika. Nimeathirika. Tunameza dawa sote. Ndiyo nimeathirika. For your information. Naona ulikuwa unaongea. Sasa ngoja nikwambie, nimeathirika. Nimeathirika. Tunameza dawa sote. Tunameza dawa sote. Ama kuna mtu wa kwenu pengine ameathirika. Mpaka wewe umeenda kuchacha. Oga Obinna must listen this. Oga Obinna must listen this. Aliyokuambia mimi nilienda kulala na Oga Obinna ni nani? Ama aliyokuambia kwamba mimi nimeenda kwa Obinna kwenda kudinywa na Obinna ni nani? Yaani mnaniona nimenyamaza. Mnaniona nimenyamaza. Mnadhani sijui kuongea. Mnaniona sijui kuongea. Aliyesema kwamba nilienda kwa Obinna juu ya kwenda kulala naye. Mpaka umechacha ma Oga Obinna must listen this. Niliwaambia nilienda kulala na Oga Obinna. Niliwaambia kwamba tamanio la moyo wangu ilikuwa ni kuonana na Obinna basi. Nothing else. Umenitangaza ya kutosha. Asante. Wewe ndo unanijua mimi kuliko hata ninavyojijua. Thank you. Barikiwa. Umepata viewers. Watu wamewatch. Umefaidika. Kuna msaada wote pengine umepatikana hapo kwako. Munataka nikufe na depression ama munatakaje? Ndipo Matilda alitoa mimba. Matilda alitoa mimba Saudi Arabia. Ndio maana kadi guys, niko na family. Hizi vitu zote mnazozitizama mnaiumiza familia yangu. Msinione nimenyamaza tu. But siku ile nitaamua kuchukua hatua juu ya hii story, utajikuta pabaya baba. You have evidence kwamba mimi nilitoa mimba Saudi Arabia, si ndio? Nilipanulia Mwarabu hivi, akaniingia akatosheka, si ndio? Uko na evidence. Haungeenda kuropoka kwamba eti mimi nilitoa mimba. Nilitoa mimba. Matilda alitoa mimba. Matilda alitoa. Ni wewe ulilalwa, ni mimi nililalwa, ni mimi nilitoa, ni wewe ulitoa. Haikutosha. Matilda ana ukimwi. Oga Obinna must listen to this. After kulisten, benefit gani utakuwa umepata hapo katikati?
Faida gani utakuwa umezipata hapo katikati? Kwa nini usiambie watu kwamba uliiba YouTube channel yangu, mwizi wa akaunti za watu? Mbona usiseme kwamba uliiba akaunti ya Chairlady ambaye ni Suzanne Eliana? Mbona usiseme kwamba uliiba akaunti ya Senje? Senje wewe moja mdaku. Mufifitini hata sijui nikupee jina gani iswe. Unajifanya unasaidia watu. I will help you. Mimi mwenyewe nikitaka, eh? Nitakumaliza na hizo pesa nilizokulipa kuhusu YouTube channel unisaidie. Nikitaka nitakupoteza hivi. Kwa hivyo it better ufunge hilo bakuli lako. Afadhali ufunge hilo bakuli lako before nisimame na wewe. Usinione nimefunga mdomo kadhani Matilda ni mjinga. Na tizama unachokifanya. Hakuna siku nilikuja kukwambia kwamba mimi basi nimeishiwa na dawa za ukimwi kanichukulia nikuja nimeze. Kuna siku nilikuja kwenu? Kuna siku niliona mlangoni kwako? Hakuna siku niliona mlangoni kwako. Panganga nyingi zani. Na hata nilipotoa hiyo mimba ambayo unasema nilitoa, kuna siku nilikuja kukwambia kwamba ndio nimiminie maji ya moto ama ndio kanunulie nini pads kwa sababu damu zinamwagika nyingi. Kuna siku. Kuna siku. Hakuna siku hata moja. Kuwa na adabu mwanaume wewe. Respect Obinna. Heshimuni, heshimu huyo Obinna unayemtaja. Ama vile nilikataa interview yako ndio maana una hasira. Sitaki kufanyiwa interview na wewe. Sitaki, sina haja. Hata ya bure, hata nibebwe na miguu nifungwe hivi. Kwako siji, mwizi wa akaunti za watu wewe. Matilda that, Matilda this, Matilda the, Matilda. Leave my name alone. Na meza dawa za ukimwi. Thank you. Nimekubali. Asante. Nilitoa mimba si moja wala si mbili wala si tatu. Asante. Mimi ndo nitaenda kujibu na huyo Mungu wangu huko mbele, huko mbele ya kiyama. Live my life alone. Achana na maisha yangu. Wachana na haya maisha yangu. Ukinipata sijakujibu we. Eh? Ukinipata umeniita kwa interview yako mimi sijakuja. Usisikie vibaya. We ni mwizi. Wewe ni mwizi. Yaani wewe you are a thief wa akaunti za YouTube za watu. Ukikuja unajifanya tu mzuri. Oh, jamani, I will help you, no problem. Naenda mazishi sijui ya Baba Muna. Baba Muna nitawatumia post. Yaani unatumiwa fare na senje ya kwenda mazishi ya Baba Muna. Unatumiwa fare na nani? Mimi nikutumie fare, ulipwe na watu wote. At the end of the day unakuja unawaibia akaunti zao. Laana litakupata. Laana litakupata. Unaniona mimi? Sina mama, sina baba. Na yule Mungu anayesikia maombi ya yatima yatakupata. Naona ameanza kukupata. Kwa hivyo ondokea jina langu. Hiyo picha nitaiweka hapo na mtajua hiyo imetoka kwa nani. Ambieni hiyo gunia iliyokosa mahindi kwao ikaregeshwa ikiwa tupu Nairobi. Achane na jina langu kabisa. Sitaki aweke jina yangu kwa mdomo. Ukimwi ni wangu. Nilitoa mimba mimi mwenyewe. Wacheni nikahukumiwe na huyo Mungu. Sinyi wanadamu mnihukumu. Nilitoa mimba ndo nikadipotiwa. Then what? Sitakaa na amani. Sitakaa nikipumzika. Matilda, kila kukicha ameposti hivi, kila kukicha Matilda angalia yule amekuposti hivi. Matilda angalia na YouTube umepostiwa hivi. Kama hauna contact, unaona watu wa Gulf saa hizi contact hakuna tena. Wamekuchoka, hawakupita na contact. Ulikuwa unategemea watu wakufe ndio upate contact za kuleta maiti Kenya. Tuliomba hawatakufa katika jina la Yesu. Ha, ibia, waendelea kuibia watu, mwizi mkubwa wa YouTube za watu wewe. Uniaddress, uniongelelee tena. Na usipoacha wewe. Ha? Utajua mimi ndo Matilda Riziki. Kama unaniona nimenyamaza tu. Tutapatana na wewe. Achana na jina langu na wachana na jina la Obinna. Mbwa hii.